Je, unafahamu jina hili Mama ni Moja na jinsi lilivyokuwa na uvumi? Mama ni Moja, kilichomfanya kuzoa kura nyingi zaidi ni uhusiano wake mzuri na wakazi na timu yake iliyotafuta ushindi katika mashinani yote.
Vile wanakuja. Iposio ibere en kulingana vile eyauni adepe. Ikokini elosi namo tarai era agent namo eyauni adepe.
Wenyeji walijitolea zaidi katika sherehe zao ili kuhakikisha kwamba mama anapita, si sherehe tu, bali kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kulinda kura ya Mama ni Moja. Mama ni Moja hata hivyo aliweza kuwasomea sera zake na zikakubalika mashinani.
Ngala obe ebunit Raila. Nyo ebuni Raila tosub itwaan ni amojong ni echamikina elosi retire. Ipasi kou daang yaasi retire.
Akop, toringa luche eponito. Ngide lu ibala ikarikok lu kati kiwaakis losukulio. Tomem sua daang. Ani erotokini eka lo erotokini tachakini akop. Kesi kalau sua lu iponito nguluche. Ani kibunit kisaki akuo, ngarak ngide lu tokona. Torotokis lu tokona toloto.
Ebe awilbaro, mere ibere kajokon. Akais na ngikapolok, awilbaro ejukere ekabichi usao kale, awilbaro ikokini ani. Ebala Ruto, engarakini, aya kimiye enat, ayeni atamar kichuluchulokina ngoni.
Katika uchaguzi huwa na mambo mengi zaidi, licha ni Mungu anayegawa. Licha ya Mama ni Moja Ruth Kuya kuwa mcha Mungu, mama mtakatifu aliyeokoka, mama mpenda amani, mama mpenda wote. Hata hivyo, wengi wa wakazi waliweza kumchagua zaidi kutokana na furaha yake na jinsi msimamo wake mkali kuihusu jamii na kupigania haki ya wanyonge. Licha ya hayo yote sasa, Mama Ruth Kuya Itabo ndiye aliyechaguliwa au ndiye aliyenadiwa kuwa mbingwa wa wadi ya Lodwar Township. Aliwapiku kwa umbali zaidi wapinzani wake waliokuwa wakiwania kiti naye, na hata akachaguliwa kupitia tiketi ya chama cha UDA. Na sasa ndiye kiongozi wetu wa Lodwar Township. Nimekuwa wako Silas Rubani, Ijumaa Karimu.